Labda niwapeni tu siri ndogo. Mimi Arusha na miradi zaidi ya 100, na skimu zaidi ya 100. Lakini kwa mradi huu na skimu sita tu. Unaweza ukaona mikate ya miradi 100 na skimu sita tu peke yake. Na kwenye bonde hili tuna miradi zaidi ya 10. Lakini tuna skimu tatu tu, mmojawapo ikiwa ni ya Migombani. Si kwamba ninyi ni bora sana kulikoni watu wengine, hapana. Lakini si kwamba nyie mna sifa sana kulikoni watu wengine, si kweli. Ila tunashukuru Mungu ni kwamba ni bahati imetuangukia. Mimi nasimamia mradi wa ujenzi na wajibu huo. Mkandarasi anafanya kazi yake. Kuna wakati atahitaji madai yake ili kazi iendelee. Anaweza akacheleweshwa kulipwa, si kwamba atalipwa, anaweza akacheleweshwa kulipwa. Lakini uwepo wa mradi huu ambao leo hii tunazungumza mkataba wake utanisaidia mimi mkandarasi kumlipa kwa pesa, endelee kazi, afanye kazi kwa haraka zaidi. Kwa kuwa ni mradi unaokuja na fedha na mkandarasi yuko site, angelikuwa hayupo tungeanza kuzungumza kwamba sasa tuanze mchakato wa kumtafuta mjenzi, akisha kuja kujenga ndio basi atumie zile fedha. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba tayari mkandarasi yuko kazini. Kwa hiyo badala ya kusuasua kufanya kazi polepole kwa kungoja malipo, tayari mimi nitakuwa na akiba pembeni ya kunipushi ili mkandarasi afanye kazi yake na aendelee mbele. Kwa hiyo kwa mara nyingine, badala ya mkataba wetu wa ujenzi kuwa na muda mrefu zaidi, kwa kuwa wakati mwingine anaweza kachelewesha fedha, utanifanya nifanye kazi yangu kwa wakati, kwa kuwa nina fedha za kuweza kumlipa. Na hizo fedha zinatoka wapi? Ni pamoja na hizi. Kwa hiyo ndugu zangu,
Umeona mifereji hii yote ikienda ikisakafiwa, ikatengenezwa na mabanio, tukaendelea kuyatunza, maana yake uzalishaji sasa unakwenda kuwa mzuri na upotevu wa maji unakwenda kuondoka. Kwa hiyo uzalishaji wetu sasa utakwenda kuwa mzuri. Tujitahidi, mradi huu ni wa kwetu. Tume inakwenda kutengeneza, lakini mradi huu unabaki kuwa ni mradi wa kwetu, lazima tuhakikishe tunautunza. Maeneo mengine yote tuliyopita tumepata bahati, kwa eneo letu la bonde tuna skimu tatu hizi. Kwa hiyo tujipongeze sana, kwanza tuwashukuru tume kwa kutuletea mradi mkubwa kama huu, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakwenda kuutunza.
Masika miundombinu yote inabomoleka na mafuriko, lakini kiangazi tunafanya marekebisho na mnatoa fedha zenu, wengine hata za chakula mnatoa huko kwenye miradi, ili mradi maji yafike kwenye miundombinu yetu ya mashamba. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wataalamu kutufikiria na kutuletea mradi huu. Kwa hiyo mimi na jambo la kushukuru sana Mungu kwa sababu kwenye mkoa tumependekezwa sisi kama sehemu ya skimu ambayo kwa kweli tumeletewa mradi huu. Mimi kama mwenyekiti nasema asante sana waliotuletea mradi, lakini pia wananchi kwa ushirikiano wenu tulinde mradi wetu na kuutunza. Tusikute mtu anaiba simenti. Yaani hii nataka tuweke wazi kwamba atakayeiba mradi, atakayeiba simenti au miundombinu yetu tumshughulikie sawa sawa. Naomba tushirikiane, tuache tamaa ya kuiba miradi ambayo tunaletewa, alafu sisi tunaiba, alafu baadaye tunasema mradi umeharibika.
Kwa hiyo swala zima la kuendeleza, kusimamia na kutunza miundombinu ya umwagiliaji ni jukumu letu sote, sisi tume, lakini nyie pale mifereji inapoelekea kwenda mashambani mtapaswa kuitunza, kufanya usafi, kuhakikisha kwamba mageti yale yanapakwa rangi, tukiweka udongo unatolewa. Wanaolima karibu na vyanzo vya maji wapishe mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji. Usilime karibu na chanzo cha maji, chemchemi ile tumepita pale. Sasa usilime ili kupoteza chanzo cha maji. Kuna wengine wanalima mita 2 kwa upana pale, usilime. Mfereji unapita hapa, wewe umelima hapa mgomba, tusilime hivyo. Tumepita pale, yani unapokanyaga mfereji labda ukanyage hivi, ukipita hapa pana mpunga, hapa pana mgomba. Ndio maana ya kutunza. Lakini pia katika kuendeleza tunamaanisha kwamba tunapogawa maji, maji yagawiwe kwa usawa. Je, maji yanayoingia shambani yanatosheleza? Maji yanayoingia shambani ni kiasi sawa na maji yanayohitajika kwa mgomba? Inaweza ikawa tunaingiza maji shambani, maji ambayo yanahitajika kwenye mpunga, alafu ndizi zinatoka zime vidogo, kumbe maji yaliingia mengi. Si tunaona mashamba ambayo yanaingia maji mengi ndio yanazaa sana? Hapana. Kwa hiyo tutaweka vipima maji.